So tumeishia namna ambavyo tuna assign class to exam. So tumeshatengeneza jina la mtihani, tumesha assign madarasa kwenye huo mtihani, tumesha register wanafunzi kwenye huo mtihani. Kinachofuata ni kitu kimoja tu, ni kuingiza marks za wanafunzi. So kuingiza marks za wanafunzi ni rahisi sana. Unakuja hapa kwenye school management, unabonyeza hii ambayo imeandikwa academics and exam, tunachagua hii ambayo imeandikwa add marks. Kwenye hii add marks sasa, ukibonyeza hii utakutana na jina la mtihani ambayo ni Julai, itakuletea madarasa ambayo yako assigned kwenye huo mtihani. Tunachagua kwa mfano class 1. Baada ya hapo tutachagua na stream yake, kisha una load entry. Ukiload entry itakuja hivi kwamba utaona majina ya wanafunzi, utaona hesabu na nilii masomo ambayo unataka kuingizia marks. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuingiza marks hapa, unaona. Lakini njia nyingine ni kwamba unaweza ukaishia katikati ukasave changes. Hii sio mbaya. Kwa hata ukitoka unaweza ukatoka, lakini pia ukiingia tena, kwa mfano nikitoka nikitaka kuingia tena kwenye lile darasa, utaona system inaniambia kwamba nilikuwa umeingiza vitu gani. Kwa hiyo naweza nikaendelea nilipokuwa nimeishia, lakini siwezi kuingiza zaidi, itaniambia hivi. So unaingiza, unaweza ukasave tena kama umemaliza kuingiza wote, lakini in case unahitaji kutumia Excel, unaweza ukaja hapa kwenye import marks uka download sample. Download sample inakuja sample hivi, unaweza ukaingia ndani kwenye hiyo sample kisha ukafanya nini? Ukaingiza kwa kutumia Excel hapa, ukaingiza, una enable kwanza, alafu unakuja unaingiza marks, kisha ni assume hizo ndio marks zao wote. Ukishamaliza una save, unakuja hapa unabonyeza save au unabonyeza control S. Ukisha save unakuja kwenye system unafanya nini? Una choose file ili hapa, maana yake unakuta kwenye downloads utakutana na file la add marks, alafu unabonyeza open, una import marks. Ukisha import marks utaona marks zinakuja kuingia na kujaza pale ulipo nanili. Ukimaliza unafanya nini? Una save. Okay. So ukishamaliza kuingiza marks, maana yake ni kwamba system yenyewe inajua nani wa kwanza, nani wa mwisho, nani aingize hichi, nani afanye hichi, nani afanye hichi, nani afanye hichi.